Leo ni siku ya furaha na heshima kwetu sana kwa familia ya Ibrahim Class, kwani tunajivunia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Ibrahim Class amezindua kampuni yake ya uendeshaji wa shughuli za mchezo wa boxing ambayo inaenda kuitwa King Class Sports. Inaenda kuitwa King Class Sports. Uzinduzi huu unaambatanishwa na kuwatambulisha mabondia watatu ambao watakuwa wamesainiwa katika uongozi wa King Class Sports. Halikadhalika, tungependa kutambulisha pambano letu la kwanza ambalo litaenda kufanyika tarehe 31 Disemba 2024 hapa hapa Mambo Beach. Naomba niwahakikishie wapenzi wa ngumi na wapenzi wa burudani kuwa hili pambano linaenda kuwa ni pambano la kipekee, kwani wapenzi wa Ibrahim Class au King Class Mawe hawajamuona siku nyingi ulingoni na wanamtamani. Kama nikimnukuu mwenyewe, nilikuwa namuuliza Ibrahim, tunamlaza mtu? Tunamlaza mtu? Akasema, madam, na hasira sijapanda ulingoni zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba atatupa burudani. Kusema la ukweli, Ibrahim amekuwa akitrain like a beast and I'm sure he's going to do wonders kwenye ile boxing ring siku ya tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya. Bauti za utangulizi nyingi zinakwenda kuwa ni za mabondia ambao hawana majina, mabondia chipukizi, mabondia ambao wenye vipaji. Ibrahim mwenyewe kwa macho yake amewaangalia na amewaona wanafaa kupanda siku hiyo. Kwa hiyo mtegemee bout za kuchangamka na za burudani, kwa sababu ni bout ambazo amezisimamia mwenyewe King Class, na mimi mnajua namuita fundi wa ngumi. Kwa hiyo kama hizi bout amezichagua mwenyewe, kwa hiyo tegemeeni burudani ya hali ya juu. Hauwezi ukawa mwaka mpya bila kupiga kelele kidogo. Kwa hiyo tunaomba tuwahakikishie watu wote watakayekuja hapa Mambo Beach tarehe 31 Disemba, siku ya uzinduzi wa pambano letu la kwanza, kwamba tutaenda kupiga fataki na pasipasi ili kuukaribisha mwaka. Tunamaliza mwaka na ngumi, tunaanza mwaka na ngumi. Hiyo ndio jinsi King Class Sports tulivyopanga. Kabla sijapanda hapa, nilipokea simu kwa mgeni rasmi ambaye atakwenda kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu, ambaye anaenda kuwa waziri wa mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ndo ataenda kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu. Awali ya yote, ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wake mkubwa katika kuwekeza na kuhamasisha mchezo wa ngumi. Mchango wa kipekee wa milioni 10 ya knockout ya mama ni ishara dhahiri na thabiti ya serikali yetu katika kuendeleza mchezo wa ngumi na kuunga mkono vijana wetu katika sekta hii muhimu. Knockout ya mama na imeongeza fursa na chachu ya kipekee kwa mabondia wetu kwenye mapambano ya kimataifa. Pia ningependa kuishukuru na kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuendeleza na kuimarisha mchezo wa ngumi nchini. Mchezo wa ngumi umejizolea umaarufu mkubwa sana duniani pamoja na nchini kwetu. Umekuwa ni miongoni mwa mchezo ambao unaohusisha vijana wengi na kutoa ajira, ikiwemo wale wanaoshiriki, mabondia, waandaaji pamoja na marefa. Vile vile ningependa kuishukuru Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Naomba niseme kwa niaba ya wanamichezo, mashabiki na wadau wote wa ngumi nchini, napenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa uongozi mpya wa kamisheni ambao ni wa kisasa na unaoenda kuleta maendeleo. Uongozi huu mpya ni mabadiliko muhimu wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Tunayo imani kubwa kwamba kupitia uongozi huu ngumi za kulipwa zitakuwa miongoni wa michezo bora zaidi nchini na Watanzania wataendelea kuwafurahia mabondia wetu. Tunaendelea kuwatakia heri katika kila kutekeleza majukumu yenu Pamoja tutaendelea kuleta mafanikio ya taifa letu katika mchezo wa ngumi. Tunapokwenda kuzindua King Class Sports na kuadhimisha pambano letu la kwanza, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wetu muhimu ambao wamefanya tukio hili liwe la kipekee.
Na napenda niwaambie kitu kimoja kwamba kabla sijaongea mengine yote, mabondia wafungia wote leo nimewafungulia kwa niaba ya Ibrahim Class. Nimewafungia kwa leo kwa maneno, leo nimewafungulia kwa niaba ya Ibrahim Class. Nisherejea hapo. Kikubwa kwamba kwa upande wetu wa chama cha mabondia, kwanza tunashukuru sana pia kwa kuweza kuona bondia amepiga hatua. Hii maana ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Na pia kama nikiwa mwakilishi wa TPBRC, pia wanatoa pongezi nyingi kwa bondia Ibrahim Class kwa kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwamba wanasema kwamba hawatotupa mkono pale kwenye sapoti yao wanapohitajika Ibrahim Class kufika TPBRC na pia kufika kwenye chama chake cha mabondia kuweza kumsaidia kwa kitu chochote kile. Na pia sio yeye peke yake, bondia yoyote Tanzania ambaye ana kitu kama hiki cha Ibrahim Class, basi pia chama cha TPBRC ambaye ni commission inamkaribisha, pia chama cha mabondia kinamkaribisha bondia wote. Na pia wengine Ibrahim Class, chama cha mabondia kinashukuru kwa kuweza kuwapa mwaliko kama huu kuweza kufika. Pia zimetuma kumbe pongezi kwa hapa walipofikia kwa kuweza kuamua kitu kama hiki, kwa sababu mmesubutu. Kusubutu ni kitu ambacho wanasema ni kitu ambacho kigumu. Ukisubutu kama ukifika na watu ambao watakukatisha tamaa, kama huna moyo basi na wewe utakuwa umekata tamaa. Lakini kikubwa Ibrahim Class, chama chako cha mabondia kinakupa pongezi kubwa kwa hapo ulipoamua. Na pia mwenyekiti wako Japhet Kaseba anasema mlango uko wazi muda wote kufika kwenye chama chako, kwa sapoti yote watakuwa wako na wewe karibu. Na pia mabondia wangu, napenda niwaambie kwamba ngumi ni biashara na ngumi ni kazi. Kama ngumi ni kazi, inabidi ujue tafanya nini. Kwa hiyo kikubwa naomba tuige mfano wa Ibrahim Class. Mimi mwenyewe sina kampuni, lakini naomba na nyie pia muweze kuiga mfano wa Ibrahim Class, tuweze kufungua kampuni, basi na mabondia na sisi tuna kampuni zetu kama Ibrahim Class. Kwa hiyo na waomba na nyie pia kama mna uwezo hata yule watatu kuunga, uweze kufunga kama kampuni, mkiwa wawili mfungue kampuni, itakuwa kitu kizuri sana kwa mabondia. Tutakuwa tumepiga hatua kwenda hatua moja hatua nyingine.
Kwa majina naitwa Helena Honesti Njau ama Pendo Njau. Mimi ni refari wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu nishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu. Mama ametupa chachu ya knockout ya mama. Nimepigana ngumi, nimeleta ubingwa wa dunia wa kickbox, World Kickbox Network. Nimeleta ubingwa wa Eastern Central, lakini sijawahi kumpiga mtu knockout. Lakini mwanangu Jessica alichokifanya juzi, kapiga knockout. Hivi tulipata ya mama? Kama hujapata tukadai, jamani wadau, mama Jessica alipiga knockout mbaya, lakini nadhani sijui imekuwaje, ifuatiliwe. Kitu cha pili, narudi kwa Ibrahim Class. Hongera sana mdogo wangu, hatua ulopiga katika mabondia, sijui ni mko wawili tu ndo ambaye mna promotion yenu, lakini ulichokifanya ni maendeleo. Tusipompa hongera, tusipompa sapoti, tutakuwa ni wanafiki. Niendelee kuomba tu sponsor.
Ambayo wanaweza kuendelea kusponsor, wampe sapoti kwa sababu amefanya uthubutu, amesubutu na ameweza. Na tarehe 31 tutakuwa hapa kumpa sapoti. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu tarehe 31 wote tuwe na uzima ili tuweze kufika hapa. Management ambaye inamsupport, msikate tamaa. Sisi ni watu wa ngumi, ngumi tuna fitina sana, lakini msichoke kwa Ibra.